Kija kwa mchezaji Vini ni ameonekana kwamba ni mchezaji ambaye anaisaidia sana Brazil kwa sasa hivi. Ni anaonekana hivyo. Kwa sababu jana Madi Neymar amesema kwamba ni star ambaye tunamtegemea Brazil. Umeona? Lakini timu kama timu mimi bado sipi nafasi kwa sababu wana mabisho wengi, hawana watu wa kazi. Kwa hiyo mimi nikimpa sana robo finali simuoni kama anatoboa.
Robo finali.
Mimi nani hapa naweza ndo mwisho.
Robo finali ndo mwisho wake. Bwana huyo ni mzee wangu Duma Sports na ana madini yake na mawazo yake bwana, si ndio mzee wangu? Tuhame hapo bwana, yapo mengi sana kwenye World Cup, natamani tuangalie kwa uchache kiatu cha mbio za kiatu cha ufungaji bora. Lionel Messi La Pulga, mzee mbuzi ndio yuko front pale, bao zake 5. Vinicius Junior bao zake 4, Erling Braut Haaland bao zake 4, Kylian Mbappe bao zake 4, Dennis Undav bao zake 3. Top 5 ya matop scorer. Bwana, mbio zipoje mpaka sasa hivi?
Mimi ni mtaji top scorer wangu au?
Nataka uzungumzie.
Mimi top scorer wangu ni Mbappe.
Kylian Mbappe.
Ndio top scorer wangu. Naweza kukupa sababu zake. Ni mchezaji ambaye kwenye World Cup zote ameperform tangu ameanza kucheza. Ukiangalia Argentina wanavyocheza, wao wanamwangalia tu Messi. Umeona? Kwa Haaland, yani Mbappe Haaland mimi ndo nawapa nanilio.
Haaland, Erling Braut Haaland.
Mbappe Haaland mimi ndo nawapa nafasi kubwa kucheza kiatu kwa sababu hata timu zao wanacheza kitimu sana. Argentina wao ni Messi tu. Yaani kila shika mpira
Uone kama itakuwa na athari kwa upande wa Kylian Mbappe na Erling Braut Haaland, kwa maana kwamba wale Argentina mpaka nafasi ya kupiga kichwa atatafuta Messi alipo awekwe pale afunge.
Ndio nimesema kwamba Messi anaanza kuwa top scorer kwa sababu moja tu, kama alivyosema timu yake, kwa bwana yeye asitikie tukishika mpira asa itakuja kuwa cost. Ndio mtu ambaye anakuja kuivunja ile rekodi hiyo.
Yeah.
Anakaa pale juu.
Kabla World Cup hiyo inayokuja.
Hii.
Ah, mzee wangu.
Si bado goli moja amfikie Messi?
Mbili.
Bado goli mbili eh?
Ah, mzee wangu, watu wanakuheshimu sana mzee wangu.
Haya. Tutakutana studio hapa kumbe leo atakapokuwa limeisha.
Ah, mzee wangu.
Top scorer wangu mimi ni Mbappe, anaivunja ile rekodi pale, anakaa juu kwa sababu yeye ana umri mdogo. Kila mechi anashinda.
Bwana, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa World Cup special, tumegusia kwa ubabe sana. Tumeangalia orodha ya wafungaji bora, tumeangalia game zilizopigwa jana kwa mataifa ya Afrika, wawakilishi wetu ambao wanaendelea kujitutumua kifua na kujifanya nafasi ya kwamba sisi wa Afrika wenzao huku tulipo tunajipiga kifua kwa kujinadi sana, kwa kuvimba sana kwamba tuna watu ambao wanatuwakilisha vyema kabisa kwenye michuano hii ya World Cup. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, anasikika hapa Duma Sports na hii ni B Sports na Boresha Radio. Karibu sana mwanamichezo, usiondoke, tupo wote pamoja mwanzo mpaka mwisho. Na time hii hapa najua utakuwa umesikia mengi sana kuhusiana na World Cup. Acha nikubadili mimi fikra zako time hii hapa, nikupeleke kwenye yale ya kiusajili ambayo yanaendelea huko duniani bwana, si ndio mzee wangu?
Ya kabisa.
Vilabu mbalimbali vinaendelea kuimarisha vikosi vyao kuelekea msimu wa kimashindano 26.